Naam, swala jingine linasema, nataka kununua gari kupitia benki ya Kiislamu. Mimi mwenyewe nitatafuta gari na kuijua bei yake, baadaye benki watainunua na wataniuzia mimi baada ya kutia faida yao. Pesa hizo zitagawiwa kwa miezi 48. Watakuwa wanakata pesa zao kila mwezi wakiwa na hakika ya kujilipa pesa zao, hata ikiwa litanifika lolote, kwani kiinua mgongo changu kitakwenda kwao. Kwanza, hili linajuzu? Jawabu ni kwamba ikiwa wao watainunua ile gari katika akdi mbali baina yao na shirika la gari au huyu mwenye kuiuza gari, halafu wakafanya akdi nyingine mpya ya kuuzia wewe hii gari, basi inajuzu wao kukuuzia na kutia faida, kwa sababu haya ni mauzo mengine. Na ikiwa nakuuzia kwa mkopo, vile vile wanaweza kutia faida zaidi, hapana neno. Halafu wanaweza kuigawa ile thamani, wakasema kila mwezi uwalipe kiasi gani, na mkawafikiana kama ni miezi 50 au miezi 48 kama ulivyosema. Kwa hivyo hilo linajuzu kisheria, kwa sababu inakuwa ni kuuziana kwa mkopo, lakini kwa sharti kama ilivyotangulia na kama ulivyoeleza wewe katika suala kwamba wao wameinunua wakaimiliki, halafu wakaingia katika akdi nyingine mpya baada ile akdi ya mwanzo baina yao na muuzaji gari, wakaingia katika akdi ya pili baada ya kuishaimiliki wao ile gari, wakakuuzia wewe kwa mkopo. Kwa hivyo hilo kisheria linajuzu. Suala lako la pili, na nikiwa nina deni hili naweza kwenda hija? Jawabu ni kwamba kama ulivyosema, deni hili litakuwa limeandikwa na wao watakuwa na hakika kujipatia pesa zao, kwa vile hata kiinua mgongo chako kinatosha kuwalipa. Kwa hivyo itakuwa ni deni ambalo limeshuhudishwa na limeandikwa, linajulikana, na wewe unacho cha kulilipia. Kwa hivyo katika hali hii unaweza kwenda hija kwa sharti kile ambacho kinalipwa mwezi ule ambao utakwenda hija uhakikishe kwamba kimelipwa, au ndo kama kinatolewa moja kwa moja katika mshahara wako, basi itakuwa bila shaka kimelipwa, na kwa hiyo utakuwa kama uliokuwa una deni ambalo unacho cha kulipia na haukufika wakati wake kulipwa kilichobaki. Kwa hivyo limeandikwa, linajulikana, hata ikiwa tatokewa na lolote wanaweza kupata haki yao, na katika hali hiyo inaruhusiwa wewe kwenda hija kabla ya kulitimiza deni hili. Wallahu a'lam.